Katika makala ya utamaduni na sanaa, na ukaribisha msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle kwa kuletea ladha ya Kiswahili ambayo imesheheni mambo mbalimbali yanayoambatana nayo, ikiwemo utamaduni wa Mswahili, ngoma, ngonjera, tenzi, fasihi na watunzi wa vitabu vya Kiswahili. Pamoja na hilo, tutaongea na wataalamu wa lugha hiyo ambayo kwa takriban siku 3 walikuwa Zanzibar wakijadiliana namna ya kuisarifu, kuitunza na kuienzi lugha hiyo adhimu ya Kiswahili. Kwanza ni kukaribishe kwa ngoma ya asili ya Kibati. Kumekuwepo na msemo wa siku nyingi kuwa Kiswahili kimezaliwa Zanzibar, kikakulia Tanzania bara, kikafia Kenya na kuzikwa Uganda. Msemo ambao kwa wanaharakati wa Kiswahili kutoka nchi hizo wanajaribu kubadili kwa kuihuisha lugha hiyo. Wanaharakati wa kukuza Kiswahili pia wamekuwa wakisindikiza serikali kufanya juhudi za ziada kukuza lugha hiyo, kama ilivyotokea katika kongamano la pili la Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania CHALUFAKITA lililofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Sumait Chukwani mjini Zanzibar. Dhamira kuu ya mkusanyiko huo ni kuwakutanisha wapenzi wa Kiswahili na kuitetea lugha ya Kiswahili kama anavyobainisha mhadhiri wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Al-Sumait kilichopo Zanzibar. Na pia yeye ni naibu katibu wa Chama cha Lugha na Fasihi Tanzania, Bi Ulfat Abdulaziz Ibrahim.
Chama chetu tumeamua kuungana kwa pamoja kufanya kongamano kwa ajili ya kuthibitisha kuwa Kiswahili kina uhai na Kiswahili ni kizuri. Hivyo basi sote hatuna budi kukitunza na kukiendeleza, na ndio maana hata kwenye kauli mbiu yetu tukasema kuwa Kiswahili ni utambulisho wangu na ni fahari yangu, kwa sababu Kiswahili ndicho ambacho kinachomtambulisha Mswahili yoyote, na Mswahili yoyote anatakiwa ajifaharishe kwa lugha yake ya Kiswahili.
Pamoja na kuwa Tanzania ndiyo nyumbani kwa lugha ya Kiswahili, nchi hii imekuwa nyuma sana kwenye usomeshaji wa lugha hiyo ikilinganishwa na Kenya. Lakini sasa Watanzania wameamka, na hilo linathibitishwa na katibu wa Chama cha Kiswahili na Fasihi Tanzania, Dr. Athmani Salum Ponela.
Kwa muda mrefu tumekuwa nyuma wa Tanzania, pengine wa Kenya wakitutangulia kukipalilia Kiswahili kwa jicho la kitaaluma. Sasa hizi Tanzania tuna vyuo vyetu, tunatoa shahada za Kiswahili, ya shahada ya kwanza, shahada ya pili, pamoja na shahada ya uzamivu inafundishwa na kuandikwa tasnifu zake kwa Kiswahili. Hii ni hatua kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa mambo ambayo kwa najivunia kwa sasa.
Tanzania Kiswahili ni lugha rasmi, na nchi kama Uganda, Rwanda, Burundi na Kenya zimekuwa zikipiga hatua kubwa katika kuhakikisha lugha ya Kiswahili inasomeshwa vyuoni pamoja na shule za msingi na sekondari. Profesa Rocha Mzungu Chimera kutoka nchini Kenya anaelezea hali ya Kiswahili ilivyo nchini kwake.
Kinasomwa katika vyuo vyote na ni vingi tu, vyuo kama 30 na vya serikali, alafu kuna vyuo vingine 30 vile vile vya kibinafsi. Kote kote wanahimiza kwamba Kiswahili kiwe kinasomwa. Alafu kisha shule zote za msingi lazima kabisa Kiswahili kwamba ndio somo la lazima, alafu na za upili pia ni somo la lazima. Sasa hivi ni kama Kiswahili kimeshika kasi sana, na nitaweza kusema kwamba katika Afrika Mashariki nafikiri pale Kenya ndio kinasomwa zaidi katika vyuo vikuu. Tuna wanafunzi wengi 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 sana. Alafu kisha watu ambao walimu wenye shahada za uzamifu ni wengi zaidi kuliko Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Wallace Mlaga, ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Rwanda College ya Elimu. Kwa hakika hali ya Kiswahili nchini Rwanda kwa sasa inaonekana kuendelea kuimarika sana. Ni kuanzia mwaka huu Kiswahili imekuwa ni miongoni mwa lugha nne rasmi kisheria imetambulika. Nje ya hapo, Kiswahili kuanzia mwaka jana kimeanza kutahiniwa. Kabla ya hapo, wanafunzi walikuwa wakifanya mitihani kidato cha tatu, ilikuwa ni hiari ya mwanafunzi kufanya mtihani au kutokufanya.
Huwezi kukitaja Kiswahili bila kuligusa jina la Bwana Shaaban Robert, ambaye ni mtunzi wa watunzi mashuhuri wa vitabu vya Kiswahili na fasihi. Vitabu vyake ndivyo vinavyotumika kusomeshea vyuoni hivi sasa. Alikuwa ni mtu mwenye upeo mkubwa na kipaji kwenye fani ya utunzi. Bwana Shaaban Robert alifariki mwaka 1962. Kazi zake ambazo alikuwa akiziandika kwa mkono hadi leo nyingine hazijachapishwa. Wapenzi wa Kiswahili wametafakari kwa kina na kuona kuna haja na sababu ya kuweza kuweka kumbukumbu zake hasa kwenye chimbuko lake la utunzi, kama anavyotueleza Bwana Kasim Ammar.
Tumeamua rasmi kuja na kitu tunalokiita Jukwaa la Lugha ya Kiswahili Tanzania. Moja katika azma na dhamira yetu ya jukwaa hili ni kuhakikisha tunaenzi mchango wa Shaaban Robert, sio tu katika masuala ya vitabu mbalimbali vya kifasihi, hapana, bali hata lile eneo ambalo ndio kulikuwa kwake, eneo la Vibambani, lisafishwe, liwe zuri, liwe safi, iwekwe maktaba kweli ambayo ni maktaba. Kuna kijijengo kimejengwa, kwa kweli utakuta ni hakipatilizwi, hakina chochote, kuna lala mbuzi. Haya ni matatizo. Tunahitaji tufike mahala tujenge kitu imara cha maana, kionekane, kiwepo, ili vitabu vyake vyote na kazi zake zote ziweze kupatikana pale, ziwepo pale.
Mbali na watunzi wa vitabu waliobobea kama vile Bwana Musa, Adam Shafi, Beni Mtobwa, Matias Mnyampala, Haji Gora, Dr. Mohamed Seif Hatibu na baadaye kuja wengine wengi akina Ali Saleh, Rashid Mfaume, Mohamed Khelef na wengine.
Naitwa Rashid Mfaume, natokea Morogoro Sekondari. Mchawi mpe mwanao akasema Waswahili, na pengine mtu kwao hatipuki kifahali, kwa msala upitao rehani hatubadili. Kiswahili lugha yetu inajitosha vilivyo.
Sasa kuna watunzi chipukizi kama Mwalimu Joseph Chikaka aliyetunga kitabu cha watoto na ndoto za maisha, akatumia ujuzi wake na hapa anatueleza.
Katika kitabu hiki nimeelezea changamoto mbalimbali za malezi na makuzi ya vijana na watoto, na nimeangalia kwamba kama tutasubiri vijana wakiharibikiwa ndio tuweze kuwarekebisha, tutakuwa tumechelewa sana.
Tukirudi kwenye kongamano, mashairi kuhusu Kiswahili yakawasilishwa kwenye mkusanyiko wa wataalamu, kama ambavyo mtakavyomsikia hivi punde mtunzi na msomaji Kasim Yusuf akighani na kusifu lugha ya Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu sisi kwenye nchi zetu, urithi kwa babu zetu waliotuandalia. Uswahili ni alama, Kiswahili ni heshima, katika dunia nzima hakuna sokijua.
Serikali ya Zanzibar chini ya Baraza lake la Kiswahili imeahidi kukitunza Kiswahili katika hatua mbalimbali. Dr. Amina Amer Isa ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utalii na Michezo Zanzibar, anaeleza.
Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wanakikuza Kiswahili. Tumepanga shughuli nyingi sana kueneza Kiswahili kupitia Baraza la Kiswahili Zanzibar kufanya tamasha la lugha ya Kiswahili ambapo kutakuwa na machapisho na kazi mbalimbali za wasanii wa Zanzibar zitaoneshwa.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, ameutaka uongozi wa Chama cha Kiswahili kuzishauri serikali kutumia lugha ya Kiswahili katika kuwasilisha mambo muhimu kwa jamii, hasa katika mihimili ya kutunga sheria. Amesema matumizi ya lugha ya Kiswahili yanakumbana na matatizo mengi ikiwemo mmomonyoko wa maadili.
Na tunapozungumza mmomonyoko wa maadili hatuzungumzii tu kwa yale mambo ya mila na desturi, lakini pia na kwenye lugha lipo. Kwa kiasi kikubwa sasa hivi tumekuwa tukishuhudia kutokea au kuanzishwa kwa maneno mengi mapya kwa haraka haraka, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine, ninavyofikiri mimi, linaathiri ule mustakbali wa ile lugha namna ilivyoanza kama ni msingi wake.
Katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA Bi Mwanahija Ali Juma anaona matumizi ya Kiswahili yanaharibiwa kutokana na kuchukuliwa kama ni bidhaa.
Mbali ya kuwa ni taaluma, mbali ya kuwa ni utamaduni, lakini pia nakichukulia Kiswahili kama bidhaa. Na kutokana na kuwa na wapenzi wengi, kila mtu anapenda kile Kiswahili akitumie, na kila mtu anaweza kukitumia kwa namna ile ambayo anataka yeye. Ndio tatizo linatokea hapa.
Mwenezi wa Chama cha Lugha cha Kiswahili na Fasihi Tanzania na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere, Mwalimu Ahmed Yahya Sovu, anataja ukuaji wa lugha hiyo.
Kipindi ama cha mubashara au ambacho ni musajala kimeshaonyeshwa Kwa mara ya kwanza na baadaye ikarejewa tena, hicho tunasema ni marudio. Kwa hiyo ni dhana pana sana katika masuala ya mubashara.
Juhudi za wanaharakati wa Kiswahili ni kuona Kiswahili kinatumika katika shughuli zote za kijamii na serikali. Hilo linaelezwa na mwenyekiti wa Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili CHALUFAKITA, Bwana Abria Fuluge.
Hamasa yetu kubwa ni kuona kwamba Kiswahili kinatumika katika maeneo yote, shughuli za kibiashara, za kiserikali. Kiswahili kina nafasi kubwa kwa sababu sasa msamiati wake umekuwa mkubwa na tunaona kabisa kwamba Kiswahili kinajitosheleza kuwa lugha rasmi ya kutumika katika shughuli zote za serikali na za kutolea taaluma.
Juhudi za kuimarisha lugha ya Kiswahili zimo katika mipango ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mipango ya nchi husika kupitia taasisi za Kiswahili pamoja na kutumia mikutano na makongamano. Na hapa ndio mwisho wa makala hii ya utamaduni na sanaa. Kumbuka mtayarishaji wako ni mimi Salma Said kutoka hapa Zanzibar, na leo tulikuwa tukiitazama ladha ya lugha ya Kiswahili katika kongamano la siku tatu lililofanyika visiwani Zanzibar. Asante.